Sisi vijana na kama nilivyokuambia, kuna kitu kinaweza kikatokea ukaamini kabisa umaskini wa kipumbavu sana. Yaani umaskini ni kitu ambacho hakimpendezi mtu brother, umaskini.
Kabisa.
Kwa hiyo kama upo katika harakati za kupambana na umaskini, ukiona kuna fursa yote ambayo akili yako, mashetani yako akikwambia bwana unaweza ukafanya, watu wako karibu wakikushauri mwanangu kweli unaweza, basi just do it. Fanya kweli. Umeona bwana, so hicho ni kitu ambacho nilianza kama masiala, lakini mwanangu mmoja tu Abdul Faita na akasema mwanangu you can do it. Na sasa mwanangu watu wanafanya.
Unaweza.
Mimi sasa hivi mwanangu aweza, mimi namshukuru Mungu, Harmonize. Huyu Harmonize ni mtu mkubwa, anakwambia mwanangu mkali. Kwenye ngumi unaweza. Mimi nakuja kumanage kwenye ngumi.
Ah?
Yani sio masiala. Kwa ni kitu ambacho yani sio mnafiki.
Kali anaongea kwa fact.
Mimi naongea kifa. Sasa Harmonize ni mtu ambaye mkubwa brother, mimi namheshimu. Kwa hiyo kauli yake tu ile, hata kama unataka kukata tamaa, inakupa moyo kauli yake.
Na ilikutia moyo.
Hamna lolote ambalo linaweza kutokea kwenye maisha ya mwanadamu kama Mungu hajalipanga. So ninakukumbusha pia kumtegemea Mungu pia.
Ngoja. Nakutegemea Mungu Harmonize.
Hongera sana mwanamke, pushing mama. Ingine mimi napenda sana boxing side of you, unajituma sana. Mimi naona mapambano yako ni sio rahisi mwanangu, umeweza kutani unaingia kwenye sport, umetani.
Mapambano. Yes.
Hongera sana
Msikize Harmonize.
Sikiliza.
mwanangu, shikilia. Nililokuambia juzi pale, sio kadhani mizuka, ukiona kuna pambano fulani ambalo linaweza kukupandisha na inaziga budget, wewe nishtue, ikiwa ndani ya uwezo wangu mimi.
Huyo Harmonize kaka.
Makonde hiyo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye Harmonize mimi ni mtu ambaye ana moyo, anaona unapambana. Mimi bwana Harmonize ni mtu ambaye nikikaa tu mwanangu sikufichi. Sijui riziki yake, sijui hela zake. Lakini mwanangu wa milioni 2 yote kwa mdogo wangu, fanya mazoezi mwanangu. Kwa mdogo wangu 500,000. Hivi mtu from nowhere tu, kwa hiyo kaona kitu ndani yangu. So mimi naamini Harmonize ni msanii wa music, lakini kesho naweza kutoa ana Konde Gang sponsor, Konde Gang promotion, mimi ndio nakuwa bondia wake.
Yeah.
Inakuwa kitu fulani cha kitofauti.
Kweli.
Harmonize msanii wa music, lakini tuko tunapenda michezo, kama manage mkalioni kwenye ngumi. Tunaenda kupiga, naenda huko mbele napata baba milioni 500, nampa Harmonize milioni 450, mimi nabaki na milioni 50, milioni 49 naonga, nabaki na milioni 1, milioni 5, 500,000 nakupa wewe.
Kweli. Kuonga kazi yako.
Nasema maisha yangu.
Ndio. Wakifilisi unakimbiwaga.
Mapema. Mwana lili gentleman lazima uonge. Yaani kuonga sio lazima kikubwa.
Kabisa.
Wewe kama una buku ukitoa 600 au ukitoa 550 kumpa mtu au kumpa demu, hapo umeonga. Yaani kuonga ni kutoa kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako.
Wako. Na huko unafanya hivyo.
Sasa mimi mwanangu nikitoa, mimi nikipata 10,000 kutoka kutumia kwa mademu 7,000 ni kitu cha kawaida.
Kawaida. Wewe Baraka, wewe unamchokozea nini Baraka?
Baraka mimi sijamchokoza. Unajua kitu nimeshinda kuelewa. Baraka mimi sijamchokoza. Ila Baraka ni msanii ambaye ana short temper. Baraka ni msanii mzuri by the way. He is pure talented, ana kipaji sana. Kama wasanii wengine tu, lakini kuwa na kipaji haimaanishi kwamba unaweza ukafanikiwa bila nidhamu. Nidhamu, hekima vikikosekana kwenye kipaji chako, huenda usipige hatua. Kila aliyefanikiwa brother, nidhamu ndio kitu cha msingi sana. Be cool, be humble. Maisha tunapita, we pass like a shadow.
Kwa nini Baraka?
Baraka kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao huenda ni mimi napenda kuwatania watu wengi, lakini mimi sisema namtaniaga Chanuo, namtaniaga Madebe, natania watu wengi, natania Harmonize mwenyewe, natania yeye.
Si rafiki zako wewe Baraka rafiki yako.
Baraka. Sasa Baraka mimi si mwanangu, Baraka tena nambaki. Baraka mimi ni mwanangu. Wafikiri Baraka mpaka anapiga simu, mpaka anapiga simu kanitukana mitusi mikubwa. Maana yake namba yangu mimi anayo.
Do.
Baraka mimi si wafikiri kaomba wapi wakati tunaona kitambo tunaangalia hadi status.
Kwa kaomba yule.
Si huyo Baraka huyo.
Bwana kweli bwana. Kweli.
Si hapa hii. Tusi we tusi, punguza mazoea na mimi tusi.
Kweli.
Mama yako si hiyo WhatsApp ujue. Kwa hiyo ni mtu ambaye ila yule nidhamu yake mbovu Baraka. Alafu Baraka, alafu wewe mimi nilipopost ile video, wasanii kibao, watu kibao, ambia mwanangu ule ndio miayusho huyo hivi na hivi. Sasa mimi nataka nimbonde yule Baraka.
Kweli.
Yaani Baraka.
Utamweza wewe.
Mama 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 kaka.
Tumwambie Harmonize aweke mpunga chini.
Basi wewe umeongea.
So umeongea.
Baraka, Baraka. Na ulingoni, yani mimi sasa kuongea yule kumpiga mtaani nitamuua. Sitaki mtaani. Ulingoni.
Maana kasema mkikutana kina happen.
Kasema. Anaonekana na hasira yule.
Wewe atakupiga yule wewe.
Yule alimkimbiza na panga yule.
Kweli. Kumbe usha kumzingua gigi yule.
Yule akili hana, sasa ndio namtaka yule. Yule mimi namtaka Baraka.
Lakini kakwambia kabisa akikukamata bwana anakupasua. Alafu kakuita dogo mdogo wangu.
Yule mdogo wangu yule mimi kwenye umri kweli kakaangu. Sababu Baraka mimi naanza kumuona mwanangu. Mimi mdogo by the way. Baraka anaanza kumuona mimi mdogo.
Kweli.
Sasa mimi Baraka star mwanangu, mimi niko zangu shule, sijui niko form 2 vile. Kwa hiyo kitambo. Kwa mpaka jitafuta amejipata. Sasa hivi nabishana naye kweli yule. Ila kwenye ngumi anipige. Yaani Baraka kuwa makini mdogo wangu.
Lakini mkajua umezingua. Kwa nini umemzingua Baraka?
Kaka, si kwenye gari mitusi anatoka na Baraka, unaionaje?
Sawa, lakini kwa nini umemwanza Baraka?
Kwa sababu jeuri, kiburi. Baraka mnyonge, Baraka mnyonge.
Mudu. Oh.
Uti Baraka kumbe msukuma mwenzake. Baraka mnyonge, Baraka jeuri, kiburi. Yule anataka nimkomeshe. Yule anataka pambano liandalie tu pap.
Utamweza. Kwa Baraka mjomba anapiga mawe.
Akisema akikubali, Baraka akikubali tu inawekwa hela. Mimi nataka sitaki hela nyingi, mimi nataka milioni 10 tu afu Baraka apewe milioni 30.
Kweli? Mbona nyingi hiyo?
Baraka mimi nataka milioni 5 tu basi.
Milioni 5.
Baraka ipe tufute mdhamini.
Tumtafute mdhamini nani?
Harmonize anaweka hela. Mimi nataka milioni 5 tu, Baraka atafute mwenyewe, ataje hela anataka yeye.
Bwana tunatafuta mdhamini ili pambano. Kwa nini mchizi anamuonea Baraka?
Tuondoke. Tuondoke.
Alafu tushamchagua Harmonize. Inabidi Harmonize aione.
Tuondoke.
Aike mpunga.
Kaka Harmonize anaweka mpunga pale Baraka featuring Mkali Wenu. Akinipiga round ziwe nyingi, ziwe 8 tu. Au achague mwenye round yake Baraka.
Nani tu?
Akifika round ya pili yule, akifika round ya pili mimi natembea bila nguo hapa mpaka kule kwa Bongo Trend ofisini kwenu. Yule pale Baraka anakuwa mweupe yule.
Yule Baraka. Mbona kupiga simu kama mnyonge? Sasa Baraka uliko mnyonge una lolote? Umeloa. Mimi nikajua utakaza.
Kwenye simu. Hapo sasa lili gentleman akazi kwenye simu, anakaza live hivyo.
Unajichekechekesha sasa ni ungekaza.
Kwenye simu mnyonge, kwenye simu. Kwenye simu. Live mimi ndo siongei.
Wa kitambi hiki.
Mwa kitambi hiko. Sababu Baraka ndo hapo hapo sio Baraka. Hapo kuja kama mwanangu. Ningepiga kama Baraka, sikupigi hivyo.
Unamwandama sana. Unamwandama Chanuo.
Chanuo bwana mimi Chanuo bwana nampenda sana. Chanuo ni rafiki yangu, mshikaji wangu, mwanangu sana. Nani Chanuo ni mtu ambaye ningepigia simu. Maana ni mtu ambaye naongea naye sana ma video call. Chanuo ni rafiki yangu, ashakuwa shemeji yangu kwa Madebe. Madebe bwana mimi mtani wangu, basi kitu pekee cha changu ya juu kusoma Madebe. Ni mimu yao ye sijui kabila gani, kwa ni Mzaramo yule, kwa hiyo ni mtani wangu sana Madebe.
Mtani wako.
Kwa hiyo namtania sana, lakini pia Madebe alimfubaisha Chanuo. Jamaa Chanuo umeona picha zake zile kama mkimbizi kaka. Zile unaona hata ngoma mimi ngoja mtakaje Chanuo vile mwana.
Vile usingeweza kumtaka.
Kwe.
Kachunda.
Hizo silikuwa uliziona vile uliziona kuziona? Mimi ninazo naziangalia hivi naliaga mwenyewe na dada na Madebe utakumua mtoto.
Nimeziona zile.
Sio yule.
Kweli. Alafu nazo tatu zilionekana kama uchafu.
Sasa nini? Lakini cheki mtoto hivi, cheki Chanuo alivyo nawili. Chanuo kwa sasa hivi ana hela.
Kanoga.
Tajiri ana benzi pale, ana est, ana gari mbili katulia. Ana maisha yake mazuri. Anajenga Kigamboni. Madebe atamloga, nisiseme ni stress ile. Madebe atamloga Chanuo kwa spidi.
Unamwambiaje Madebe kazi ngua?
Madebe kazunguka hapo anamnyonya sana, kwa anamtumia tu mtoto wa watu.
Kweli.
Na kushutisha tu ma video afu mwanamke ataka matunzo baba. Mwanamke ataka matunzo, caring.
Kumbe hamna mwanamke mwembamba.
Chanuo si unavyoona mzuri? Hakuna mwanamke mwembamba brother. Hakuna mwanamke mwembamba. Hasa akiwa sehemu ya utu na utulivu. Mwanamke anataka utulivu. Kwa Madebe yupo hana utulivu.
Kabisa.
Lakini kwa Wajee hamsumbui, Wajee ana shida kimoja tu chali na tumbo lake lile. Lakini Madebe ataka apande masaa 6 mtu anamnyonya tu.
Aoneshe uchampion.
Atakaonyesha tena umadebe umila na desturi kwenye kiuno cha mtu, kwenye mwili wa mtu.
Eh bwana. Eh bwana. Eh bwana.
Lakini Madebe mnene, nani Wajee mnene, akimgusa tu dakika moja kamaliza fresh anatulia, Chanuo ananenepa na nawili.
Lakini nahisi Madebe bado anampenda Chanuo.
Sana Madebe anampenda sana Chanuo.
Anashindwa kumove on.
Kwa sababu Mungu sasa hivi Facebook ukiingia ya Madebe kila baada ya siku mbili mwanangu anampost Chanuo. Lakini mwisho wa siku kadhaa naye mama watoto wake, sio mtoto mmoja, watoto wawili sio watatu.
Watoto wawili watatu.
Kwa hiyo bado Wajee hata amebariki kuzaa naye. Kwa hiyo anampenda, anampenda. Lakini pia mimi naamini bwana mapenzi bwana haya mwenyewe. Ila kubwa sababu ndio Chanuo kashaolewa ndio shida. Kiasi ningekuwa naolewa mimi ningeambia Madebe, fuate keo bwana yule. Lakini pia kwa sisi Waislamu tunasema mwanamke ambaye ulimpa talaka akiolewa kitu yake akaachika, una uwezo wa kumrudia tena.
Fuate. Tena yeye. Bila Diamond ingekuwa Harmonize.
Bila mwanamke kwa hiyo wengi kwa hiyo. Acha nikutegemeana.
Bila yule nani mama nani anaitwa yule Mama Ashura yule mume wake sasa anaitwa bila Timo sasa singo mkali wenu.
Mama Ashura yule. Timothy asingekuwa mkali wenu. Kwa hiyo maisha ni kutegemeana. Bila Timothy asingekuwa mkali wenu. Kwenda bila Timothy asingekuwa Ebitoke. Yaani kwa hiyo tunategemeana.
Pambano gani kwako lilikuwa gumu sana ukasema da, hili pambano nimeshinda lakini da bwana.
Pambano langu la mwisho ambalo unaona nilivunjika mkono. Unajua mimi sasa hiki sina hiki. Unaona hiki? Unaona hiki? Hiki sina hiki.
Okay, ndio kimemia hapo.
Kimya hapa. Yaani pambano langu la mwisho nilipiga moja moja masungu ya mabibo yule. Chawi mtoto yule sijui yule sijui niseme. Yaani upambano gumu kaka. Nilivunjika mkono. Nimeweka mkono ogo miezi miwili kakaangu.
Kweli?
Wallahi sina mimi.
Sasa inakuwaje tena utaweza kweli kupambana hapa?
Kaka maisha yataji. Sasa hapa ndo amenipa uchungu wa kufanya mazoezi kwa bidii. Yaani nilivunjika wamekelea ujue.
Kwa tayari chiba.
Mimi kwa serikali nataka kutoa misaada ya vilema mimi nipewe.
Umo.
Mimi kilema. Kwa hiyo ndio just imagine na ukilema wangu nimevunjika kistili siogopi. Kwa mimi maumivu nishazoea.
Kwa ndio utafutaji.
Chungwa ngumu ushaujua.
Chungwa ngumu ushaujua. Kwa hiyo maisha yako rahisi, maisha sio rahisi. Huo mwanangu mkuteni.
Basi sikiza, bado hatujaua. Usikate. Mbona tuko ukate? Mbona tulazimisha tumalize?
Ah baba. Jua ile.
Sikiza, sawa jua. Oya. Nasikia una nongo ya mtu mwingine. Kabla Baraka kuisha, naomba uniambie nani tuanze kabisa hapa hapa.
Oya.
Unamchana nani? Rubia?
Ah, mimi sitaji jina. Itakuwa exclusive.
Basi usitaje jina.
Ila anafuta demu mwanamke.
Atwende kazi.
Nini sasa?
Mchana bwana, nataka tusikilize. Huyo anazingua.
Baba, mimi naachana wote. Ukiwa maarufu usijisahau. Be humble, kuwa na nidhamu. Kwa sababu kama ulikuwa na tabia fulani nzuri kabla hujawa maarufu, ukiwa maarufu haimaanishi zile tabia nzuri uzibadiliki. Kama kupoa unywi sio mlevi. Ukiwa maarufu haimaanishi uwe mlevi. Kama kupoa una swali, ukiwa maarufu haimaanishi uache kuswali. Kama kupenda kanisani, umaarufu usabishi uende kanisani.
Huyo dada na aendi sasa hivi kabadilika.
Ngoja tuone.
Bongo Trendy TV.